Unaitwa nani? Una mtoto?
Mtoto ni nani?
Baba yake yuko wapi?
Babake yupo.
Maongea naye hivi karibuni?
Nimeongea naye karibuni.
Alisema nini? Alikuahidi nini?
Hajaniahidi chochote, kuna hela tu alinipa 20,000 ya matumizi ya mtoto tu basi.
Pigia Yesu makofi. Yaani alitakiwa kupe zaidi ya hiyo. Kuna mambo alitakiwa kufanyia makubwa, lakini naona shetani alileta upinzani. Hivi alivyorudi ndo anataka kurudi. Nikamate hivi kama sio yeye ayeyuke. Yaani hivi ndo anataka kurudi. Ukicheza akakupa mimba nyingine. Lakini leo kama sio mapenzi ya Mungu hii kurudi nayo iona, anaondoka. Hii 20,000 mimi naona ulikutana na baba uliyezaa naye na kuna maongezi mliongea, kuna vitu itakuwa na kodi hii ya nyumba alipe yeye, kuna vitu mliongea ukashukia akakupa 20,000. Usiende kumkubali kimwili eh? Nabii Olivia anasema hata aongee maneno gani yale ya kushusha moto wanaoongeaga wanaume yale. Usikubali. Ni shetani amemlea, anatakiwa alee tu mtoto wa wanaume. Wapigeni makofi. Huko mshale wa adui mimi ndio nao utaka kuuondoa, ambao umeandaliwa ukutoe pale kwenye ile kazi na awekwe mtu mwingine. Tayari lugha Kiswahili wewe na bosi wako hamuelewani.
Kweli nimewahi kumuota kwenye ndoto, yani nilipomuota kwenye ndoto nikamwambia, akashtuka. Na kweli nimemuota kwenye ndoto, lakini nikampigia simu nikamwambia hivi, mimi nimekuota kwenye ndoto ila umedondoka, damu zimemwagika sana. Ni kweli aliumwa ghafla akaja hadi hapa kanisani. Kweli.
Inua mikono yako juu. Hiyo ilikuwa sio ndoto, ilikuwa ni mshale wa adui. Baba, katika jina la Yesu ninaamuru kila jini, kila pepo unayefuatilia maisha ya huyu msichana leo ni mwisho, ondoka kwa jina la Yesu. Atafanya kazi nzuri na wala hatapewa mimba ambayo ya kipepo tena, katika jina la Yesu. Nafungua maisha yake, kila uchawi ulioandaliwa kupitia bosi, bye bye. Uchawi ulioandaliwa kupitia mume wake, bye bye. Msichana huyu afi, ni mwaka wa kisasi cha Bwana. Yeyote anayegusa mtoto wa Repoimu, moto wa Bwana. Hebu tamka moto kwa kila atakayenigusa. Toka kwa jina la Yesu. Tamka moto kwa kila atakayenigusa. Uko salama, nenda na amani.
God
Hawakuwezi ng'o. Simama wewe msichana.
God
Simama, njoo. Simama, simama. Simama.
God
Wakati wa ushuhuda ni wakati wa unabii.
God
Shika tu kitovu chako. Shika kitovu chako. Sogea hapa. Shika kitovu chako. Ulitakiwa tarehe 4 ya mwezi ule wa 12 ndio ufe. Na uliiona mauti yako. Na uliona watu wameshakusanyika wengi nyumbani wanakulilia. Matokeo yake ukufa wewe, akafa mtu mwingine. Na ukaenda kwenye msiba na mpaka hivi ninavyoongea hauna tena amani ndani.
Oh yes.
Imebidi aongee Kiingereza. Hauna amani. Wewe ni mfalme wa wafalme. Bwana.
Ya leo. Huyu Yesu ni Bwana wa vita. Anaweza. Ni Bwana wa vita. Huyu Yesu ni Bwana wa vita. Anaweza. Ni Bwana wa vita. Yesu ni Bwana wa vita. Bwana Yesu ni Bwana wa vita. Anaweza. Ni Bwana wa vita. Unaitwa nani? Unasoma? Ndio. Somo ngapi? Sasa hivi uko chuo? Ili jicho ulilala ukaona kitu kilikuja kama kikakuingia, eh? Umeamka asubuhi umekuta liko hivyo. Shetani ni mwongo. Hautakufa, utaishi. Mungu amekusamehe. Tena Mungu, wewe ambaye kwenye familia unaonekana wa mwisho, Mungu anaenda kukuinua tena. Wewe ambaye mama yako anadharaulika, mama yako anaonekana kitu kituko, mama yako anaonekana hana kitu, anafanya kazi za aibu. Mama yako anafanya kazi ambayo hairudishi utukufu kwa Mungu. Mimi naiona kazi mpya. Mimi naona Mungu anaenda kutuma mfadhili. Hamtaaibika maisha ya mateso. Mungu ameamua kuingilia kati. Hiyo familia haitaingia kwenye aibu tena. Wewe wanataka kukupofua jicho. Baba, katika jina la Yesu, kila mshale wa adui na kuparalyze, toka, mwache huyo msichana. Wewe joka uliyeingia, uliyerudi, ukasema lazima apofuke macho, ndiye anayetakiwa kuchukuliwa kwenye hiyo familia. Nimekataa katika jina la Yesu. Ondoka, ondoka, bye bye, bye bye. Asha, sogea pembeni. Bye bye. Asha, sogea pembeni. Malaika wako kazini, watamhudumia. Toka, achia, rejesha jicho lake, rejesha jicho lake, rejesha kila joka uliye ndani, uliyeachiliwa kuharibu maisha ya msichana. Toka, chukua neno lako. Haya, rudi baharini. Ondoka, rudi kule ulikotoka. Chukua kwenye maisha ya msichana. Huyu ni atamiliki. Mwezi wa pili mama yake anaenda kupokea 300,000 ya mtaji. Pokea na wewe. Toka kwa jina la Yesu. Mwache. Ondoka. Mwachie msichana. Hataaibika. Wanataka kumpofua macho. Hata kufa kwa jina la Yesu. Mwinue. Nisipomwombea familia yake inaingia kwenye balaa tena. Toka. Chukua ondoka. Ondoka. Haya, bye bye. Bye bye. Asha, mwache. Ha, mwache ondoka. Huyo. Ha, ondoka. Ondoka. Chukua ondoka kwenye huo mwili. Ni mali ya Yesu. Ni mali ya Yesu. Ni mali ya Yesu. Ni mali ya Yesu. Fire in the mighty name of Jesus. Get out. Out in the mighty name of Jesus. Moto utembee kuanzia utosi mpaka unyayo. Ondoka na usirudi kwenye huo mwili tena. Mpe Yesu utukufu. Bye bye. Fungasha kila kitu. Huyu msichana hafi. Ondoka chini mahaba. Bye bye. Huyu hawezi kuwa mke wako. Chukua na ondoka. Toka. Nyosha mkono kwake. Hataki kuteseka huyu msichana. Ondoka. Hataki kuteseka. Ziko nguvu za giza zimeachiliwa nyingi kwa ajili ya kuharibu maisha yake. Hatakufa. Ondoka na kuparalyze. Ondoka. Ondoka. Bye. Haya, haya, haya. Ushindwe kabisa kwa jina la Yesu. Kwako ni kuzimu. Chini ya maji. Ondoka. Achia miguu, achia tumbo, achia kiuno, achia sehemu za siri. Piga Yesu makofi. Ndio kazi ambayo inanipeleka Denmark. Mpigie Yesu makofi. Amenitendea. Watu wa Lagos wanamtaka Nabii Olivia aende mwezi wa 3. Alafu mwezi wa 4 watu wa Sweden wanamtaka Nabii Olivia aende. Nasema naita watu wa maana kwenye maisha yako. Upate kibali kila mahali utakakopita. Mwezi wa pili Bwana akumilikishe. Nenda na amani. Mume wako simuoni.
Mmetengana, umepitia matatizo mengi, mateso mengi, mpaka leo nikikuuliza sababu wewe mwenyewe huelewi. Yuko wapi?
Yuko nyumbani.
Ana mke mwingine?
Sijajua.
Familia yake haikusapoti, hawako pamoja na wewe, wanasema wewe mchawi, una kiburi, mambo kibao, wamekusingizia vitu vingi. Huu ni mwaka wa kisasi cha Bwana. Nikamate! Alafu ujue mwaka huu kila atakayeletwa hapa, kama wamemfanyia kitu, kisasi cha Bwana kinafuata. Wameongea maneno mengi, wametamka maneno mengi, wamefanya kila mbinu utengane na mume wako. Alikuwa mzuri, ghafla ukamwona akabadilika, moyo wake umebadilika, amekuwa na moyo wa kishetani, hakusikilizi, hakukubali, hamsikilizani. Kama Mungu aliniita kama nabii, nasema kama Mungu aliniita kama nabii, nasema Mungu kama aliniita kama nabii, huyu mwanaume namkamata katika ulimwengu wa roho, atarudi kwa magoti. Wewe unataka uende ukavunje ndoa, ndoa yako haitavunjika, haitavunjika, haitavunjika. Nasema haitaharibu kwa jina la nani? Mpe Yesu makofi. Nibomoe. Bwana Yesu ni Bwana wa kila vita itakayeinuka kwenye maisha yako, Yesu akupiganie. Nasema kama Mungu aliniita kama nabii, tangu nianze kanisa hili nimefungisha watu ndoa 6. Na maana mimi nazalisha vipawa vya kwenda kwenye ndoa na narejesha ndoa zilizoharibika. Maana Yesu alisema mtu huyu atakiwe kuwa peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana. Nasema pokea wa kwako. Ndoa yako haivunjiki. Na waliokusudia mabaya kuanzia wachungaji, karabosha, kuanzia wachungaji wale uliowafuata wakakuona wewe mkosaji, wakasahau sadaka zako, wakasahau mema yako, wakasahau upendo wako. Kisasi cha Bwana, kisasi cha Bwana, nasema kisasi cha Bwana, nasema kisasi cha Bwana. Haitavunjika. Ndoa ya huyu haivunjiki. Sema sitaaibika. Mwezi wa pili nitamiliki. Nasema ndoa yako haitafanya nini? Nasema ndoa yako haitafanya nini? Nasema namrejesha mume wako, nakamata ufahamu wake, narejesha amani ya Kristo, narejesha upendo wa kwanza, na kukamata na kurejesha kwa mke wako katika jina la Yesu. Pokea mume wako yote. Tumekirimiwa jina lipitalo majina yote, ni jina la Yesu. Unajua kwa nini anakutesa? Kwa sababu humo ndani ziko roho zinazokufanya ukose kibali kwake. Wewe sijakuita, lakini pokea kazi mpya. Umeshakata tamaa, pokea kazi mpya. Inua mikono yako juu. Yako mashetani humo ndani yanasababisha ukose kibali. Haya, timka upesi haraka, mwache huyu msichana akaolewe. Ataolewa. Ondoka, ondoka, ewe jini uliye ndani. Haraka.
Godipa zuzuzu. Dipa dipa.
Huyo ndo anasababisha apati kazi. Dada kule nyuma simama. Wewe ni mtumishi wa Mungu.
Godipa zuzu.
Naziona karama na vipawa ndani yako. Naziona karama na vipawa ndani yako. Wewe ni mtumishi mkubwa wa Mungu, tofauti na unavyojifikiria.
Godipa godipa zuzu.
Wewe ni wa taifa hili, ni wa nchi hii kweli wewe? Wewe sio wa nchi hii. Wewe ni wa nchi nyingine. Ni wa nchi nyingine. Naona ukimwimbia Bwana, naona ukijitoa sana kwa ajili ya kazi ya Mungu, ukiimba, lakini una upweke wa kutisha. Simuoni mwanaume wa maisha yako. Umepitia mateso mengi, watu uliowategemea kwenye maisha yako, kwenye nchi ulikotoka. Wewe sio wa nchi hii. Ni haribu Kitu ukimtumikia Bwana, ukimwimbia Bwana, ukihubiri, lakini hakuna mtu yoyote anaye appreciate kile unachokifanya. Hawaoni unachokifanya. Zaidi wanaleta maneno, zaidi wanaleta vita, zaidi wanainua vita, zaidi wanatamani uondoke hilo kanisa, wanakuita majina, wanakuita malaya. Oh, anataka mchungaji. Oh, anatamani mchungaji. Oh, anataka kulala na mchungaji. Oh, mwaka huu wewe sio wa nchi, wewe sio wa taifa hili, natokea Kongo. Kata pora kata kaya. Kwa jina la nani? Ni mwaka wa yeyote atakaye kugusa moto wa Bwana utaendelea. Wewe unatokea nchi nyingine, unatokea Kongo, umepitia mateso mengi, lakini huyu ni bomu, ni mtumishi mkubwa wa Mungu. Yaani huyu mchungaji Pima yakatakaya marakataka ya rabo meka ya lakaya. Huyu ni mchungaji mkubwa, tena anatabiri na kutabiri huyu. Ndiyo Bwana, ndiyo Mungu uliyemzaa mchungaji Pima, uliyemzaa mwalimu Elena, uliyemzaa Mungu, uliyemzaa Kasawara, unaweza kuzaa ikatakaya rabosh mera are katakaya. Pokea nguvu ya Mungu na uweza, kila kizuizi kiondoke ndani yake katika jina la Yesu. Anaenda kutumiwa kwa viwango ambavyo sio vya kawaida. Usiwaze chakula, usiwaze mavazi, usiwaze chochote. Yuko Mungu anaweza yote, atakupatia. Juu Sofia, naziona pesa katika ulimwengu wa roho. Mungu ameamua kuziachilia mwezi wa tatu,